Yes, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV na mimi ni Diego Mashauri, nahodha wa meli za ukombozi. Niko sambamba na mzee Kadege. Wakati huu kipindi hewani ni Sport Level, ambapo hapa tupo kwa lengo moja tu la kukupa yale yanayohusu michezo, na tunafahamu kwamba mbilinge mbilinge na mbio ndio hizi kuelekea kunako Kariakoo Derby.
Mm.
Mzee Kadege sema Kariakoo, sio Kariakoo.
Kariakoo. Kariakoo.
Watu wanalainisha lainisha watu wanalainisha sana, wanakwambia Kariakoo.
Dabi. Eh.
No, ni Kariakoo, Kariakoo Derby.
Kariakoo. Kariakoo.
Yes, mimi ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi. Niko na mzee Kadege. Mzee Kadege, uhali gani?
Nashukuru Mungu sijambo bwana.
Njema kabisa, uko vizuri?
Salama kabisa. Niko safi.
Mzee Kadege, unafanya mazoezi?
Kidogo kidogo siku moja moja. Siku hizi nimeshakuwa wazee mpaka Jumamosi na Jumapili. Kimbia kimbia kidogo.
Jumamosi na Jumapili wapi mzee Kadege? Tunakuwa wote hapa kila siku.
Kabla asubuhi ilikuwa tayari nishatwanga pale. Nishatwanga kilomita kadhaa.
Alafu mzee Kadege, wewe mkimbiaji mzuri sana, mwanariadha mzuri sana.
Zamani nilikuwa mwanariadha kidogo shuleni huko. Shumta tukaenda mpaka Arusha huko.
Okay.
Kitaifa.
Pumzi ipo lakini yani ukisema ukate sasa hivi unakata kilomita ngapi?
Kama kawaida kilomita 5 6 kama kawaida.
Ah, mzee Kadege.
Mimi sina kwambia.
Mi kilomita 1 unajua mshike mshike.
Wewe hujaamua tu.
Ah, ndio hivyo yani mimi unaona pia kidogo tangu nikae pembeni kidogo kisoka, mambo kidogo yamekuwa.
Bodi yako. Mm.
Bwana, tunaenda kupiga stori kuhusiana na maandalizi kuelekea mechi ya Kariakoo Derby. Mzee Kadege, nimekuwa na uzi hapo wa Young Africans na mdhamini wenu, tuseme tajiri yenu yupo hapo kifuani,
Young Africa. Mm. Tajiri yenu. GCM.
alikadhalika na nembo kali kabisa ya Young Africans. Mzee Kadege, amsha amsha ndo hizo.
Mm.
Pengine kwa namna unavyoiona timu yako, yapi matarajio yako kuelekea Kariakoo Derby?
Mm. Kwa haraka haraka jana ndo ilikuwa, yani jana ndo tumepata ufumbuzi. Unajua tangu jana kwanza umeona mechi ilivyoisha tu kule Dodoma wenyewe wapinzani wetu. Mechi ilivyoisha tu wenyewe kwanza pale pale wakawa wameanza kukata tamaa. Wakawa wamekaa wanashangaa tunaenda kulianzaje anzaje hili. Ingekuwa wana uwezekano wangefanya kila mpango mechi iahirishwe. Lakini kwa sababu ni ligi ni lazima. Lakini washaona kwamba umoto tunaenda kukutana nao kule. Wamekata tamaa. Yaani mpaka mimi nilikuwa bandarini hapo wanavuka kuelekea Zanzibar, unawaonea huruma kabisa hata ukiwatizama usoni. Wanajua kabisa wanachoenda kukutana nacho sio kitu cha kawaida. Kwa kweli dabi ni dabi nzuri, lakini wapinzani wetu wamekuwa dhaifu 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 dhaifu. Mpaka unaona huruma kabisa.
Mpaka unawaonea huruma wapinzani dhaifu.
Mm. Wapinzani wamekuwa dhaifu.
Huyo ni mtani ndo unayesema mpinzani dhaifu.
Wapinzani dhaifu wanatia huruma, unaona kabisa kwa matokeo ya jana ile Dodoma Jiji baada ya kupata draw pale. Kwa kweli wameona da, afu akiangalia huku upande wa pili mtu kala 6-5 wanaona tumeshaingia choo cha kike.
Ndio.
Wapinzani wetu wamekuwa kwa hiyo wanakwenda wanyonge kabisa Zanzibar.
Una
Mpaka unaona huruma kabisa.
unasemaje mtani wako ni mpinzani dhaifu mpaka unawaonea huruma?
Unajua Simba ilikuwa miaka ile ya nyuma ndio ilikuwa anasumbua sumbua. Lakini baada ya kupata dawa yake tu sasa hivi wala asumbui. Ndio maana nakuta mpaka wanatia huruma na tutawafunga kweli goli nyingi tu. Kwa jinsi nilivyoona tutawafunga goli nyingi kwa sababu kwanza hatuwezi. Sisi
Sio kwamba ndo wanaenda kuongeza tahadhari.
yani wao watajihami sana, hiyo inajulikana kwamba watajihami sana mali isifungwe goli nyingi. Lakini kufungwa kupo pale pale.
Ndio. Kufungwa kuko pale pale.
Kupo pale pale. Ila wao watajihami. Watajigadi sana ili mradi wasifungwe goli nyingi.
Goli zisiwe nyingi, lakini kufungwa dawa lazima iingie.
Wasidhalilike. Kupo pale pale. Dawa lazima iingie kwa sababu ukiangalia Yanga ndio wenye washambuliaji hatari hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Ndio. Sahihi kabisa. Naam, mzee Kadege, timu yako tumeiona Young Africans, na maandalizi, wote wameondoka leo hii kuelekea visiwani, kuelekea Zanzibar.
Mm. Mm.
Tutazamie kwamba timu zote mbili zinauchukulia mchezo very serious ama kuna timu ambayo inaona kama inaenda kusindikiza vile.
Yaani wao kama wangepata matokeo jana, kama wangepata hata matokeo yoyote jana, hata kwa goli moja, Wangekuwa na nguvu sana na wangetusumbua sana.
Ndio ushindi.
Lakini kutokana na jana wamepata draw. Alafu sisi tukampiga mtu 5 pale. Hiyo kitu imefanya mpaka dabi yenyewe sasa imeingia mgogaziko, wanasema mgogaziko. Kwa sababu ni wanyonge. Mimi nimeona leo bandarini pale nimekwambia. Toka wanatoka Dodoma. Kwanza mpira ulipoisha tu watu wakawa wamelala chini wamechanganyikiwa. Hawaelewi, mashabiki wamepooza, wenyewe hawaelewi. Yaani mambo yashakuwa magumu. Na leo asubuhi nikadamka pa bandarini nikawaona wakati wanavuka.
Shagala bagala.
Unawaonea huruma, chaka la bagala, wanakwenda tutufenyeje? Kwa sababu tayari ratiba tarehe 1 mechi lazima ipigwe.
Kwa unavyoona ingekuwa ni amri yao.
Ingekuwa ni amri yao.
Mechi ingekuwepo.
Au ingekuwa mechi ya kirafiki au Ndondo Cup, wasingeenda. Kwa sababu wanajua wanakutana na kitu kimoja ambacho hakijawahi kutokea toka timu yao ianzishwe.
Lakini hapo ambapo mnajiamini sana huoni kama ni hatari zaidi?
Hapana, sisi tumejipanga kwa sababu sisi tuna uchungu na tuna hasira kutokana tumelikosa kombe la Afrika. Lakini mwaka ulikuwa tuchukua kombe la Afrika. Bahati mbaya tukuingia hata robo finali. Kwa hiyo sasa kila siku tunasema kwamba maumivu yetu yote tunarudisha katika ligi kuu. Kwa hiyo lazima tuchukue kombe la ligi kuu na tunachukua mapema kabisa mwaka huu. Tunataka tutangaze mapema. Ndio maana tushinde mfululizo hapa, tufunge, tushinde hapa mfululizo, mfululizo, tushinde, tushinde, tushinde ili tutangaze ubingwa mapema. Baadaye tucheze kama bonanza tu. Tunacheza kama bonanza namalizia ligi, nacheza kama bonanza, mabonanza, mabonanza, mabonanza namalizia ligi.
Sasa kama mkimzidi mtani ama anayewafukuza mkimzidi alama nyingi, huoni kama mtapoteza mvuto hata wa mbio zenyewe za ubingwa?
Na si lengo letu kabisa, lengo letu kabisa wao ingewezekana kama ingekuwa amri yetu au amri ingekuwa amri yangu mimi, nilitaka washuke daraja kabisa.
Huoni kama kweli iwepo Yanga bila Simba?
Iwepo tu kwa sababu wale wamesumbua sana na wakisumbua unajua wakiwa wanashinda. Jana kwenye Dodoma wangepata matokeo.
Ndio.
Ina maana leo mji ungekuwa wa moto. Kashikashi zingekuwa nyingi, wangekuwa na uhakika na sasa hivi tuko vizuri, sio mleta Agae, sio Mpanzu karudi, sio Egere Morris yuko vizuri, sio zingekuwa mbwembwe za ajabu hapa. Lakini jana baada ya T draw bila kufungana, ndio maana unaona ukimya wote, jiji lote limepooza. Mimi nimetembea leo Kariakoo, Mwenge kule, Sinza nimepita kule, Mbagala rangi tatu nimepita huko. Jii watu wanaongelea habari za Yanga tu kwamba Yanga anakwenda kuchukua pointi 3 Zanzibar. Huwezi kumkuta tena mshabiki wa Simba anakuambia habari hizo. Ni Yanga kwamba tunakwenda kuchukua pointi 3 Zanzibar.
Zanzibar.
Wao wameshaona kwamba kila tunachofanya hapa tumebanwa kila idara na tumewabana, nikwambie nakupa kama siri. Tumewabana ndani na nje. Yaani hawapumui mwaka huu, hawapumui.
Mzee Kadege anaongea kwa kujiamini kabisa kwamba tumewabana. Tumewabana ndani na nje. Dabi unachukuliaje zile kauli za kwamba dabi haitabiliki?
Kweli dabi inakuwa haitabiriki. Na najua naona kama nilivyokuambia watacheza kwa tahadhari sana.
Ndio.
Na sisi tumeshagundua hilo kwamba wao watacheza kwa tahadhari wakiwategemea washambuliaji wao wageni ambao wamewasajili kipindi hiki. Ni vijana wazuri. Lakini kwa beki ya Yanga wao hawatapata goli. Beki ya Yanga ndio beki ya AFCON. Wewe mwenyewe uliona kwenye AFCON.
Ndio.
Mabeki wa Yanga jinsi walivyotulia. Mpaka Waarabu wanafanya fitina na nini na nini mpaka tukatolewa. Ukaja hapa mechi zetu za kila ubingwa Yanga umeona. Mwarabu kala tatu pale. Kala tatu? Kala tatu pale. Na mabeki ndio wale wale.
Ndio, ndio.
Na mabeki wale ndio wa tarehe 1 hapo. Ukumbuke mabeki wale ndio wa tarehe 1. Wao watapata wapi goli? Watapitia wapi? Kwa hiyo tumewabana kila idara. Tumewabana nje ya uwanja, tumewabana ndani ya uwanja. Yaani sasa mtu kaingia ndani, kaingia kwenye nyumba ya mtu. Kaingia kwenye nyumba ya mtu, alafu sisi tunafunga mlango. Wewe utatokea wapi? Utatokea wapi?
Hakuna pa kutokea.
Ndicho tulichowabana hicho. Ndio maana nikakwambia kiama kinakwenda kufanyika Zanzibar. Kiama kinakwenda kufanyika Zanzibar. Biashara inakwisha Zanzibar.
Zanzibar. Mzee Kadege anajiamini sana. Mzee Kadege anajiamini vya kutosha. Mzee Kadege, tumeona Simba kidogo kama wako down hivi. Unaweza kuturejesha miaka ya huko kidogo, ulipowahi kuzishuhudia Kariakoo Derby, mnyama akiwa yupo chini, Yanga yupo juu, afu matokeo yakawa tofauti kwenye dabi, au Yanga alikuwa juu alafu mnyama pengine Yanga alikuwa chini, mnyama akawa juu na matokeo yakawa tofauti. Unaweza kutukumbusha miaka ipi ambayo uliwahi kushuhudia Kariakoo Derby ambayo ilikushtua matokeo yake?
Kuna mwaka mmoja miaka kama 10 au 8 nyuma imepita hivi. Kuna siku mimi nililia sana pale Taifa. Yaani nililia mno. Yanga nakumbuka, Yanga ilikuwa inaongoza Goli kama mbili au tatu hivi mpaka off time.
Yani na utu uzima huo. Tatu. Unasemea ile ya 3-3.
Mpaka off time Yanga inaongoza goli 3.
Juma Abduli beki huku anazima na Yanga ilikuwa imekamilika
Mimi siku nilikuwa uwanjani. Yanga inaongoza goli 3. Tukaenda mapumziko ndani mule mapumziko. Tuliporudi walirudisha magoli matatu yani. Yaani siku ile mimi sikula, sikulala vizuri. Yaani ni wiki ndani ya wiki mbili. Nusu kidogo nikalazwa pale Temeke mimi ninachokwambia.
kabisa.
Yaani nilipagawa, nilichanganyikiwa kweli kweli. Yaani sikuamini kile kitendo kwa kweli. Kwa sababu nakumbuka goli moja anarudisha yule mchezaji wao yule walikuwa wanamuita nani bwana huyu? Nimemsahau kidogo. Alirudisha goli la tatu, alipiga bonge la bakola. Wakamrudisha goli la tatu. Sasa mimi siku nilipagawa.
Hivi ile mechi Mwinyi Kazimoto alikuwepo, alifunga.
Mwenye kazi moto alikuwepo kipindi kile Simba alikuwepo. Alikuwepo Mwenye kazi moto. Walikuwa ni timu yao yani ya kuokota okota tu, lakini walikuja juu. Walikuja juu wakatushambulia kwa nguvu. Kwa hiyo tahadhari ndio hiyo ninachokuambia. Tahadhari ndio maana tunakuwa makini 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 tarehe 1. Kwa sababu tunawajua hao. Kama mkuabana ndani na nje, amkuabana ndani na nje wanasumbua.
Huko nje unapopazungumzia wewe ni nje wapi huko?
Kuanzia mashabiki na bado tutajaa pale uwanja wa Amani, tutajaa kuanzia nje mpaka ndani. Bado mambo mengine nayajua sisi.
Sawa, nataka nikurejeshe kwenye mechi hiyo. Kwenye mechi hiyo kidogo tupate uhondo kidogo, si ndio? Tupate uhondo kidogo wa kile ambacho kilijiri. Sasa bwana, mechi yenyewe hiyo ya 3-3 ilikuwa hivi. Kikosi cha Simba kilichoanza kilikuwa kina Dhaira, Cholo, Shamte, Kaze, Owino, Mkude, Singano, Humud, Mwombeki, Tambwe, Chanongo. Si ndio?
Sawa sawa.
Hapo hivi Owino ndo Owino Gela, kitu kama hicho.
Owino Mkenya huyu. Owino Mkenya alikuwa.
Owino. Sabu alikuwepo Abu Hashim, Hassan Katir, Isa Rashid, Zahoro Pazi, Amri Kiemba, Saidi Hamisi, William Lucian.
Sawa sawa kabisa.
Nje kulikuwa kuna watu
Kulikuwa na watu, na walikuwa na kikosi.
of course. Kwa Yanga sasa tunaenda kwa nani?
Kwa da Yanga Africa.
Yanga. Bwana golini alikuwapo Batezi, si ndio? Si ndio mechi yenyewe hiyo?
Batezi.
Golini Batezi, alafu Twite, si ndio? Luhende, Kanavalo. Hapa Luhende alikuwa bado yule kijana kijana yule.
Alikuwa kutoka Kagera kaja pale. Alikuwa Kagera kaja pale.
Sawa sawa. Kanavalo, Yondani, Chuji, Niyonzima Haruna Baba, Domayo, Kavumbagu, Ngasa, Hamisi Kiiza.
Sawa sawa kabisa.
Si ndio mechi yenyewe hiyo? Sabu bwana alikuwepo Deogratias Munishi, si ndio? Juma Abduli Mnyamani, si ndio? Oscar Joshua, Simon Epigodi Msuva, si ndio?
Suva.
Rajab Zahir, si ndio? Jerson Tegete,
Setegete mtaalamu wa vichwa huyo.
Na kocha Nizar Khalfan, si ndio mechi yenyewe hiyo?
Nizar Rufani.
Mpira ulianza bwana, magoli bwana, tulianza kuyashuhudia dakika ya 14. Mlisho Ngasa alianza kuandika bao la kwanza, si ndio?
Mshongasa.
Alafu tukaenda dakika 35 Kiiza anaipatia Yanga goli la pili, si ndio? Alafu tukaenda dakika 45 Hamis Kiiza anaipatia Yanga bao la tatu akiunganisha vyema pasi ya Kavumbagu.
Tamu. Misikiza Diego huyo.
Simba 0 Yanga 3, si ndio? Ikaenda mapumziko. Simba akafanya sabu baada ya kurudi dakika 48 tu, Simba ikafanya mabadiliko, akatoka Abdurahim Humud na Chanongo, akaingia William Lucian na Saidi Hamisi, si ndio?
Ndemla.
Saidi, ukisema Saidi Hamisi unamalizia Saidi Hamisi Ndemla.
Ndemla.
Hapo bwana mdogo, si ndio yeye na kina Mkude walikuwa wanaingia?
Hapo bado mdogo. Hapo ndo anapiga piga mashuti ya.
Alafu bwana dakika ya 54 Mombeki anaipatia Simba bao la kwanza.
Anaamsha, anawaamsha.
Wananchi wanaona bado bwana. Hiyo dakika 54.
Alafu dakika 57, yani dakika 2 mbele, si ndio? Ehe, Owino anaipatia Simba bao la pili, si ndio? Alafu watu wanakaa kidogo, dakika 83 Gilbert Kaze anaipatia Simba bao la tatu, akiunganisha krosi safi ya faulo iliyopigwa na Cholo.
Anasawazisha. Hapo watu ndio walizimia hapo mwana. Hapo watu walizimia.
Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo taflani tafrani,
Mimi mwenyewe hapo nakwambia hivi. Mimi mwenyewe nakwambia nilibebwa kwenye machela naondolewa pale. Nikapelekwa Temeke pale napimwa kila sehemu naonekana siumwi. Pressure tu imepanda kila kitu ovyo ovyo. Hapo siku hiyo.
yaani mwili unachemka, mwili unachemka, haieleweki.
We bwana. Acha nimekwambia. Hauamini. Yaani hauamini kilichotokea. Au kina Ramadhani Sindano hao watoto hao kama wamelishwa pilipili wanakuja juu. Ai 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 ai.
Lakini si mlikuwa mnaongoza?
Lakini ndio maana nakwambia, ndio maana kwamba sasa hivi tunajua kwamba mtindo wao tunajua. Ndio maana sasa hivi nakwambia tunakuwa makini mno. Tutakuwa makini ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Tunajua kwamba kama tutafanya uzembe, kama tutazembea, hao watu ni hatari. Watakuwa wanakuja kwa nguvu mno kwa sababu kwanza wanaogopa kudhalilika, wao wanaogopa kuonekana kwamba ni vibonde, kwa sababu itakuwa ni mara ya 7 au ya 8 wanafungwa hiyo. Mara ya 7 hiyo.
Mara ya saba.
Kwa hiyo unafikiri atakubali kirahisi hao? Kwa hiyo lazima tuwe makini kweli kweli. Na tusiamini kwa sababu umetoa draw na Dodoma Jiji sisi tukajiamini. Hakuna. Hii ni dabi, tunakwenda kucheza kwa nguvu zote. Wakizubando tunawatandika 7 8 9 10. Wakileta tu uzembe uzembe, wakijiamini tumewatandika. Lakini hatutakubali uzembe uliofanyika hapo mwaka huo wa kurudisha magoli matatu yote kipindi cha pili. Hiyo kitu kwa kweli tutakuwa makini mno. Na ujumbe uende tena wasikie kwamba wewe makini mno. Hawa watu ni watu hatari hao.
Na sasa hiyo timu ya kumzuia Libasse Gueye unayo? Timu ya kumzuia Loemba unayo? Timu ya kumzuia Mpanzu Kibisawala unayo? Mzee Kadege, usiseme tu kwamba mmejipanga ndani na nje, lakini timu ndani ya uwanja unayo ya kuwazuia? Chama asipige zile pasi zake zile, unayo hiyo timu ya kumzuia, ya kuzuia wale wanaokichafua pale, si ndio? Wakina Anicet Oura, unayo hiyo timu? Mzee Kadege, tupe mambo.
Sasa kama huyo Chama unamtaja, si ndio Chama aliyokuja Yanga akashindwa huyo? Chama sasa hivi tayari nishakwambia, Chama umri umekwenda, yuko slow. Na atakachofanya tuwafunge goli nyingi ni huyo Chama, kwa sababu wao watamtegemea Chama awe anachukua timu anatuliza mpira, anapenyeza mipira. Utapenyeza mipira kwenye beki ya Afcon watapitaje?
Beki ya AFCON iko wapi?
Umeshindwa kupenyeza mipira kwa Dodoma Jiji, ukapenyeza kwenye beki ya Afcon.
Kwani mna wachezaji kutoka Senegal? Mbona unasema beki za AFCON?
Beki za Afcon kana nani huyu? Full back sina nini Jobu, Nondo, Bakari, Mohamed Hussein, si mabeki wa Afcon hao.
Ndio mnaowaita beki za AFCON. Ah, we mzee Kadege wewe. Huyo mzee ana mikwala sana bwana we.
Hiyo ndio beki ya Afcon. Sasa anapitaje wewe? Kwa hiyo wao hata wafanyeje ninachokwambia. Kwanza hata ukiwaona, nimekwambia kwanza mashabiki wao na wao wenyewe unawaona kabisa kwamba wanajua wanachoenda kukutana nacho. Ila ni siri yetu, hatuambii tunawapiga ngapi, kwa sababu ukitangaza watasumbua hao.
Ndio.
Ndio ile ile tunapiga 3 4, kipindi cha pili wanarudisha. Safari hii biashara hakuna hiyo.
Lakini kama ni swala la wataalamu, wataalamu na wao wanao.
Hakuna chochote. Kwanza ni timu yetu kwanza ni bora.
Ndio.
Nilishakwambia kwamba kila namba ina wachezaji watatu.
Ndio.
Kwa sababu ukimpanga Mohamed Hussein kama kawaida, ukimpanga Boka kama kawaida, Jobu ukimweka kama, yani wote tutakayemweka pale kama kawaida. Kwa hiyo timu yetu tunayo. Nimekwambia mpaka mimi nashangaa tumetolewaje sasa tujaingia robo finali ligi ya mabingwa. Unajua ndio maana tunaona hapa mpaka watu wanavurugana, wanagombana gombana, wanapeana maneno nini, kwa sababu gani? Sio timu ya kushindwa kuingia robo finali. Yaani kile kikosi sio cha kushindwa kuingia robo finali. Kwa hiyo kwa sababu pale bahati mbaya imetokea, imeshatokea mvurugano, bahati mbaya imetokea. Filigitu za watu tumekwamia pale. Hasira zetu ndio tunamishia tarehe 1, nimekwambia. Yaani tarehe 1 mzigo wote wanakwenda kubeba tarehe 1. Ndio tunakwenda kumalizana tarehe 1. Na ubingwa sasa nataka tuanze kuanzia tarehe 1 ndio tunaanza kutangaza ubingwa. Tukishampasua pale ndio tunaanza kutangaza ubingwa. Na wabaki wote ni vibonde tu. Kama kawaida 5 4 5 4 5 4 5 mpaka tunatangaza ubingwa mwaka huu. Mapema tu.
Bwana huyo ndiye mzee Kadege bwana, akiwa anachimba mikwara. Sasa bwana mzee Kadege, isionekane kwamba uko peke yako. Bwana, mkaribishe shabiki yote wa Simba ambaye anatutazama hivi sasa kwamba kama ana lolote alilete hapa kwako sasa hivi. Si tutasoma comment hapa, tutasoma maoni, na wewe utajibu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Karibisha mashabiki wa Simba hapa, tuone yupi anaweza akakuzingua zingua mzee Kadege.
Kijiti ni chako, uwanja ni wako.
Kama kawaida watume komenti zao tuweze kuambia na wenyewe wanajua, sio wavivu. Watume, hao ni watani wetu. Ni watani wetu, kama mnavyosema hamna Yanga bila Simba. Kwa hiyo tumeni komenti zenu, lakini tumeni komenti zenu kwamba tunakwenda kufungwa. Sasa idadi chagueni nyinyi. Tumeni hizo komenti zenu. Sisi tuko hapa studio tutawajibu.
Watazame kwenye kamera bwana, waambie.
Tumeni kwa wingi komenti zenu. Timu ishavuka Zanzibar kwa unyonge, timu yenu imevuka leo wanyonge. Kwa hiyo tumeni hapo komenti zenu. Mimi Mzee Kadege nawaambia kitu kitakachowakuta mwaka huu mtashangaa na mtavurugikiwa ninachokwambia mimi. Tuma komenti yako hapo.
Haya bwana, Mzee Kadege. Mzee Kadege bwana anazungumza namna hiyo, yote ni kuelekea kwenye mechi ya Kariakoo Derby. Yanga wakiwa wanakutana na Simba, na Yanga wamesema mchezo wenyewe wanaupa jina la Damaro Day.
Damaro Day.
Unaona kwanza imestahili kuitwa Damaro Day.
Kwa sababu Damaro sio katika viungo bora ambao hawajawahi kutokea pale Yanga.
ndio
Huyu Damaro. Nakwambia tulishasajili wachezaji kama yani hapa katikati baada ya kumwacha baada ya kuondoka Aucho tukawa tumeyumba. Tukawa mpaka ilibaki kidogo tumrudishe Aucho. Lakini kwa sababu engineer ana macho, GSM anajua. Kwa hiyo wakaangalia wakajua hapa kumlisi Aucho ni Damaro.
Mala Barakonte.
Kwa alipokuja kaziba pale bap. Sasa hivi biashara imeisha.
Mmetapatapa sana kwa Balakonte nani?
Tumehangaika, tumemchukua huyu, tumemjaribu wapi, tumemjaribu huyu wapi, tumemjaribu huyu wapi. Mpaka Aucho tukawa tunamkumbuka sasa. Lakini tulipompata Damaro biashara imeisha. Yaani hapo hapa nyuma hapa ukuta umekamilika hapa nyuma. Umekamilika baada ya kuja Damaro. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi na mechi yoyote. Nimekwambia ile timu ilikuwa ya AFCON, ila ilikuwa ya klabu bingwa. Sema ndio hivyo tumetokea, tunajipanga kwa mwakani.
Sawa sawa. Tuko vizuri na tuko on air. Mzee Kadege bwana. Najua wanakutazama sasa hivi watazamaji wetu wanakutazama live kabisa. Sasa ambacho nataka uzungumze nao uwahakikishie kwamba tarehe 1 hamna hamna ngapi? Yaani hamna hamna wamejipapatua ngapi hapo mtu anaenda kuumia. Tunafahamu Yanga mko vizuri, Simba wako vizuri na wao, lakini ngapi unaziona hizi mtani umkosi?
Sasa kama JKT kala 5, wewe unategemea vibonde wanakula ngapi?
Sasa JKT unafananisha na timu kubwa Afrika.
JKT ndio sasa hivi ndio wanaongoza ligi, walikuwa wanaongoza ligi mpaka jana tunacheza nao sisi.
JKT unailinganisha na unajua Simba ametoka kucheza fainali.
Unaona bwana, JKT ndio kubwa kuliko Simba.
Ametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho msimu ulioisha hapo.
Yaani
Unawezaje kusema
sasa hivi JKT ni kubwa kuliko Simba? Kwa hiyo Simba kama wale kafungwa 5, Simba atafungwa 7. Umeona hapo? Kama JKT kafungwa 5, Masabwili analia. JKT wanalia, hawaamini kilichotokea. Simba ametoa draw na Dodoma Jiji. Wewe unategemea huyo Simba atakula ngapi? Si anakula 7 hapo. Lazima ongezewe 2. Tena hizo 7 kwa sababu tu Yanga tunaona yani kama tuna huruma fulani tutakufanya. Na huruma nayo uwepo kwa sababu wale nani watani zetu, lakini 7 zinawahusu. Hiyo wakawa wakijua tunapiga goli 7.
Mzee Kadege, mbona kama umepania hizo chuma 7 au Simba wamesimama au?
Nimekwambia Yanga ni timu katika Afrika, Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ya kucheza na timu sio kama hizi. Yaani Yanga sijui nisemeje. Yanga ni timu kubwa kubwa na wachezaji wakubwa. Yaani ukiangalia wachezaji wa Yanga hata mpira wanaocheza. Sasa umeona sasa walipocheza na Namungo wamecheza mfumo mwingine, walipokuja kucheza na wale nani hawa wamecheza mfumo mwingine, JKT mfumo mwingine na Simba atacheza mfumo mwingine. Si umeona hapo? Ndio maana nakwambia kocha huyu ni kocha mkubwa na mifumo mingi. Ndio maana nakwambia watafungwa goli nyingi.
Kwa hapo kwa Simba tutegemee mfumo wa ngapi ngapi? Mwendo wa ngapi ngapi?
Usio kashangaa mbele wakao watano. Sawa? Mbele watano, katikati wa tatu, nyuma wawili.
Kwamba hamkabi sasa nyinyi.
Sisi tukabi, sisi tunafunga tu. Tunakaba nini?
Bwana Mzee Kadege bwana.
Tunamkaba nani?
Mzee Kadege ananifurahisha kweli kweli kwa tambo zake ambazo anaendelea kuzididimiza, kuwashindilia watani zake Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako ya kile ambacho unatazama, unatamani tukisome hapa. Swali lolote unalo tueleze, tuulize, tukujibu kuelekea Kariakoo Derby.
Bwana, umeona sasa Simba wao wanaona wana nafasi ya kwenda kupata chochote kitu, kuondoa ule uteja uliopo baina yenu. Mlilalamika kwamba dabi imepoteza radha kwa maana Simba hajawa kwenye kiwango kizuri. Sasa Simba tahadhari ambayo ameipata kutoka kwa Dodoma ndio ambayo anaenda kuitumia kukabiliana na Young Africans. Sasa pengine unaona huu ndio wakati sahihi wa kuongeza dozi ama mnaenda vile vile ambavyo mmejiandaa? Kwa maana Simba naye kama ameshtuka hivi, ina maana vile ambavyo mlikuwa mmejiandaa tayari inabidi kidogo muongeze umakini. Simba ndo huyo. Semaji anakwambia, semaji lao Ahmed Ally anasema kwamba pengine wangepata ushindi wangebweteka, lakini kupata sare imewafanya washtuke kwamba tunaweza tukafungwa jamani, si ndio? Pengine lipi unaweza kudodosa hapo?
Si ndio maana nimekuambia kwamba hivi tunajua kwamba watakwenda kucheza kwa nguvu sana, kwa sababu mechi ile waliopata draw wamechanganyikiwa. Kwa hiyo wanataka kuwarudisha mashabiki wao ili wawe na moyo, ili na wao waende kwenye ushindani wa ligi. Na sisi tumeshaligundua hilo. Na sisi sasa ndio maana tukakwambia kipigo tunachoenda kuwapa tuwanyong'onyeshe kabisa, kwa sababu kama tutawaacha watapata ushindi kwetu. Si hatulali. Wewe unawajua vizuri hao. Yaani si hatulali hapa, mitaa Kariakoo itafungwa ile. Itakuwa vurugu, makelele, siku kila kitu. Sisi tumeligundua hilo. Na wao pale wamejifanya kutoa draw, labda wanafikiri sisi hatujui. Hawakutumia nguvu nyingi. Kwa sababu gani? Ili tuone kwamba hamna kitu.
Ndio.
Ili tukiwadharau watujie juu. Sasa tumeshashtukia. Sisi naenda kupiga mpira hawajawahi kutokea. Hatuwezi kuwaachia, napiga mpira mwingi. Na mwalimu kashasema, huo ni ujanja ameshaushtukia. Tunakwenda kupiga mfumo wa kuwashambulia mwanzo mpaka mwisho ili mradi tupate matokeo.
Huo mfumo wa kushambulia mwanzo mpaka mwisho, kwamba hamkabwi sasa au wapinzani wanatembea. Mzee Kadege, mbona una hizo tambo zako ni kana kwamba mnacheza wenyewe Yanga peke yenu ndani ya kiwanja?
Una basi tumepania. Sisi tumepania hii mechi na tunaitolea macho kweli kweli. Umeona bwana? Sisi tunaitolea hii mechi hii kweli kweli, macho kweli kweli. Hatutaki masiala hata kidogo.
Ndio.
Ndio maana kwanza tutavuka kwa wingi kuelekea Zanzibar. Tutavuka kwa wingi. Hakuna atakayebaki hapa Dar es Salaam.
We mwenyewe utavuka maji?
Mimi mwenyewe mimi tena. Mimi kila kitu nishaandaa, kila kitu, vitu vyangu vyote nishaandaa, yani muda wote kuanzia sasa hivi utanikuta niko Zanzibar. Mimi tena yani mimi ni lazima. Bila mimi mechi itapigwa pale. Wewe na vipi rafiki yangu? Yaani mimi lazima nende Zanzibar, lazima. Kwa hiyo sisi tunachokwenda kuwafanyia hawa, nakwambia hivi, mashabiki wa Simba wenyewe hawataamini na nyinyi waandishi wa habari hamtaamini mwaka huu. Tuna uchungu, tuna hasira nao kweli kweli. Ile miaka minne sisi tulikonda, nachokwambia, wakawa na tamba wao tu. Na kipindi kitu kina Kagere wale wa moto walisumbua sana kwa kweli.
Bwana mzee Kagere, eti mzee Kagere tena.
Mzee Kadege, Kagere wa Simba huyo alikuwa anasumbua sana huyo mshambuliaji huyo.
Paka limenikaa mdomoni.
Na mpaka leo hajapata mshambuliaji kama yule.
Hivi alishawahi kukufanya uwe unaweweseka usiku?
Kagere? Kagere mashine achana nayo ile. Kagere alikuwa afunga na kichwa, mguu, alitoka Gor Mahia kule, jamaa alikuwa anafunga magoli. Kagere hatari. Na hata sisi nataka tumtafute mtu kama Kagere bila kuficha.
Kwamba Depu bado hamjaridhika naye.
Ndio lengo letu. Anatakiwa aongeze moto. Aongeze moto, atafutiwe mwenzie. Unajua uzuri wa Yanga wanajua, kwa mfano unaona Depo alivyokuwa na moto huyo. Kwa hiyo anatafuta mtu mwenye moto zaidi yake ili mradi wao wanagombea pale. Tunaona kama huyu nani Boka katafutiwa Shabalala. Dixie Jobu yupo wa Sinki. Kwa hiyo kila mtu anatafutiwa mtu ili namba wao wanagombea.
Ndio.
Sasa wanapogombea namba pale ndio moto unawaka pale. Tofauti na Simba, mchezaji mmoja anaweka wewe Mpanzu, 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 Mpanzu. Agire Morris, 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 Morris. Sijui beki gani wewe beki wao ile anatoka Foxini, nani unanimuita huyu?
Lushaini.
Lushaini, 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 Lushaini. Sasa ile timu haiwezi kuwa timu, ndio maana matatizo yote haya. Mara utoe draw, mara unafungwa. Na nakwambia wakifanya mchezo mpaka ligi inaisha, draw kibao. Draw kibao, watashinda mechi mbili au tatu. Zitakuwa draw kibao. Mimi nachokwambia wakifanya mchezo cha championship hapo kwa mfumo uliokuwepo.
Unajua wana Simba ukiitazama hivi sasa karibia kila mechi kwake ni ngumu. Kila mechi kwake ni ngumu. Simba nilikuwa naifananisha na Manchester United, lakini Man U angalau siku hizi lakini mnyama kama
Wamejipapatua wanasema. Kaloa.
Wao nafikiri mpaka wale hata nani hawa Pamba, sijui Coast, yaani hawaifikiri Simba sasa hivi, wote wanaamua kucheza na Simba.
Ndio.
Lakini Yanga ukiwaambia Yanga anakwenda leo anakuja Mwanza kucheza na Pamba, subutu. We Coast sio anataka kucheza na Simba na Yanga we, lakini na Simba anakwambia njoeni njoeni, kwani wanataka hizo mechi. Wanajua tukibonde huyo anakuja huyo. Sasa wewe Dodoma Jiji ule utaona draw hivi. Wewe niambie kwa mfano Yanga ndio amekanyaga pale Dodoma jana ile nilikuwa Yanga pale wangekula ngapi? Sikipigo cha JKT gigia 100 kule. Yanga ndio hapo kwenye moto. Asikudanganye mtu.
Sasa hapo inasemekana kwamba
Sasa hivi wameanza, umeona eh? Wameanza GSM. GSM simu zimeziji, wanatafuta engo. Wanahangaika. Hawajui kama Yanga ni timu kubwa.
wanasema kwamba
Oh sijui GSM wanadhamini timu ngapi? Sijui nini.
Inavyosemekana wamekuwa wakilalamika kwamba Dodoma mmewatuma, kwamba Dodoma wametumwa.
Sasa ndio usiara nini? Hamna, wao wenyewe wameshuka. Na sio wao Dodoma tu. Wataka kaenda kule Coast, watakienda
Wewe unaamini Dodoma anaweza kuikazia Yanga vipi?
Dodoma na moto wewe.
Anaweza
Kwa Yanga anapigwa. We! Yanga anapigwa tena atapigwa nyingi na wenyewe wanajua. Watapigwa nyingi. Yaani Yanga na Dodoma tena wale. Wenyewe wanajua watapigwa nyingi.
Si ndo wanasema kwamba ni maelekezo?
Hakuna cha maelekezo, Yanga ni timu bora. Wewe Mwarabu kala tatu. Jamani, hivyo nyinyi mlikuwepo wapi? Yanga akampiga mtu goli tatu juzi hapa Zanzibar. Mnaona kwa macho yenu. Na wale Waarabu nao wamepewa nini? Hao wameongea na nani wale? Kwanza wale hawajui Kiswahili. Hawajui lugha yote, hawajui Kiarabu. Kiarabu ni kazi. Kiarabu hapa Tanzania labda sasa anajua mimi tu, labda na Bakhresa tuko wawili tu. Kiarabu nafikiri mchezo. Watu wengi wanajua Kiingereza, Kireno, Kifaransa. Kiarabu najua mimi labda na mzee Bakhresa tu. Ninachokwambia mimi.
Lakini mtu kagongwa chuma.
Kagongwa chuma tatu. Mpaka wakaacha ndege yao inaondoka, imewaacha hapa, wamechanganyikiwa waamini. Wanacheza na Yanga nini?
Bwana.
Yanga moto.
Mzee Kadege ana mikwala kweli kweli, ana mikwala isiyo kifani. Sasa mzee Kadege bwana, mimi nataka tuweke kituo kidogo, tupate break kidogo, alafu tutakuja tena kuliendeleza hili jambo letu. Wakati huo bwana tunapashapasha koo, tukiwa tunamsubiri Cisco Kiduku, na yeye aje hapa aungurumishe, tuone leo tunaendaje.
Sawa sawa.
Sawa sawa, mimi ni washukuru sana wale ambao mmeungana nasi tangu tunaanza wakati huu, tukiwa nukta. Mimi naitwa Diego Mashuhuri, nilikuwa na mzee Kadege. Asante sana mjomba Vuma, shukran kwa wadhamini wetu Vini Nkolomboka, Super Banco, EasyPad, pamoja na Jamvika na Salamba.
Jamvika na Salamba.
Wao wote wamehakikisha kwamba mambo yanaenda sawa sawia. Basi sisi tunaweka nukta kidogo, tunavuta pumzi, tutarejea tena hapa. Shukran.